La polisi limeendelea kufanya operesheni zetu katika maeneo mbalimbali ya jiji letu la Dodoma. Na katika operesheni hizi tumeweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa mbalimbali kwa makosa kama yafuatayo. Moja, makosa ya ulawiti. Kwa hiyo katika kosa la ulawiti ni ndugu kwa ndugu. Ndugu mgeni amefika nyumbani kwa mwenye nyumba, kwa ndugu yake, akaruhusiwa kulala na mtoto mdogo wa kiume. Matokeo yake ndicho alichomfanyia huyo mtoto, lakini mtuhumiwa tunamkamatia kwa hatua za kisheria na alimlawiti mtoto wa miaka 4. Kwa hiyo wazazi wachukue tahadhari sana hao wageni wanayowajia, pamoja na kwamba ni ndugu zao, lakini wachukue tahadhari sana kuwaacha walale na watoto wao. Pia tunayo mtuhumiwa ambaye tunamshikilia kwa kosa la kubaka. Mtuhumiwa huyu aliweza kumbaka na kibaya zaidi alimbaka mama ambaye ni mjamzito kwa visingizio mbalimbali, aidha vya ulevi, aidha sijui nimepotea mlango, lakini swala ni kwamba kosa la ubakaji limefanyika. Kwa hiyo hivyo huo ni utetezi tu, aendelee kutoa utetezi wake, lakini sisi tunachukua sheria na muda si mrefu atafikishwa katika vyombo vyetu vya sheria. Pia tunamshikilia huyu binti wa miaka 14 ambaye yeye aliweza kumshambulia mwenzake wa miaka 8. Kwa bahati mbaya sana katika kumshambulia huko kulipelekea huyu mdogo wa miaka 8, wote ni mabinti wa kike. Unyanyasaji huu wa kijinsia kwa watoto pia, hata watoto kwa watoto wenyewe. Ukiona kwamba huyu ni binti wa miaka 14 lakini aliweza kumshambulia mwenzake na kumpelekea umauti. Na sisi wote ni wanafunzi, lakini marehemu ni mwanafunzi wa darasa la kwanza, lakini na huyu mshtakiwa naye pia ana miaka yake 14. Sasa unaona jinsi gani huu ukatili unaenda. Wote ni watoto wa kike, lakini mmoja ameweza kupelekea hivyo, na sasa anajuta, kwa maana vyombo vyetu kama ilivyowaambia jeshi halijalala, tumemtia mbaroni.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.